Welcome back to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe na hii ni Lizard Channel. So kwenye hii channel tunajifunza a lot of things pertaining life, lakini leo itakuwa a little bit different kwa sababu today nitakuwa na share na nyinyi kuhusu Bible study. Right now ninasoma kitabu cha Ruth, so nitakuwa naenda na nyinyi vile ninavyosoma mimi and what I've learned. By the way, the book of Ruth ni one of the best book ambavyo nimekuja kuvipenda sana. And nitakuwa na share na nyinyi. So subscribe, usitoke kwenye hii channel, nitakuwa na upload videos za kile nilichojifunza kutoka kwenye kitabu cha Ruth, tutakuwa tunajifunza pamoja. Lengo ni wote tukue, yani tukue tukimfahamu Mungu, lakini pia tuwe bora kila siku sawa na mapenzi ya Mungu, right? So before tunakushukuru Mungu wetu kwa nafasi ambayo umetupa na kibali cha kuja mbele zako na kujifunza neno lako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akatufundishe the whole truth katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume kabisa na kila roho za uharibifu na kila roho za uongo. Naomba Roho Mtakatifu ukatusaidie kuelewa the word of God katika ukweli na katika uhalisia. Katika jina la Yesu Kristo prayed, amen. So, kitabu cha Ruth ni kitabu ambacho kinakuja baada ya kitabu cha Waamuzi na ni kitabu ambacho kipo kabla ya kitabu cha Samuel wa kwanza. Kitabu hichi kimeandikwa na Samuel, lakini pia main character hichi kitabu ni Ruth. Napenda kusema Ruth badala ya Ruth. So ni Ruth ambaye kitabu kimeitwa kwa jina lake. Na other important characters kuna Naomi na kuna Boaz na wengine wengi. So ngoja nikupe quick story of this book first. Number one, kwa kuna familia, mume akawa anaitwa Elimelech, mke akawa anaitwa Naomi na watoto wakawa wanaitwa Malon na Kilion. So kulikuwa kumetokea njaa katika nchi ya Israel, and then baba wa familia akaamua waende wasafiri kwenda kwenye nchi ya Moabu ili kupata chakula. Walipofika kule, Elimelech akafariki. Kwa hiyo Naomi akabakia, Naomi na watoto zake wawili. Baadaye hao watoto zake wawili wakaoa wake. Mmoja akamuoa anaitwa Orpa, mwingine akamuoa anaitwa Ruth. Hao wanawake walikuwa ni wa nchi hiyo ya Moabu. So after kama 10 years wale watoto wakawa wamefariki. Walikaa pale for 10 years, wale watoto wa kiume wakawa nao wamefariki. Kwa hiyo Naomi alifiwa na mume na watoto. Baadaye Naomi akasikia kwamba kule kwenye nchi yao Mungu kawatembelea wale wa Israel. Kwa hiyo yaani Mungu kawatembelea, maana kwamba sasa kuna chakula. So anataka arudi kwenye nchi yake. Katika kurudi kwenye nchi yake, sasa huyu ni mwanamke ambaye hana watoto, hana mume. Si ndio? So anarudi kwenye nchi yake, akawaambia wale wakwe zake, rudini kwa wazazi wenu. Orpa akakubali, akarudi kwa wazazi wake. Lakini Ruth akakataa, akaambatana na Naomi. Kufika kule, these people hawana chakula, hawana shamba kwamba nao wavune kama wenzao. So instead akaenda kwenye mashamba ya wanaovuna shairi, kwenye shamba mojawapo la Boaz. Mwisho wa siku Boaz na Ruth wakawa married na wakazaa mtoto. So that is the basic story. So sasa tuanze kujifunza verse by verse, na tutaanza chapter 1 verse 1. So ukisoma nitakwenda mstari kwa mstari. Verse 1. Verse 1 inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. That is what I said, si ndio? So kulikuwa kuna wanasema kwamba katika nyakati za nini, zamani za waamuzi. Waamuzi na kina nani? Hawa waamuzi ndio ukisoma sasa kwenye kitabu cha Waamuzi ni watu ambao walikuwa ni military leaders. Na ndio walikuwa wanatawala kwa sababu nchi ya Israel haikuwa na mfalme, sawa? Haikuwa na mfalme kama, kwa sababu hao waamuzi walitawala kuanzia mwaka 1375 mpaka 1050 kabla ya Kristo. Kwa hiyo ni kama 325 ambao walikuwa wanatawala waamuzi. So hao waamuzi walikuwa ni military leaders, yani walikuwa ni watu ambao Mungu anawainua wa Israel, kwa sababu Waisrael walikuwa wakikaa bila kiongozi wanamwasi Mungu. So wakimwasi Mungu wanaenda kuwa kuteswa, wanaenda kama kwenye mateso, wanateswa na nchi zingine kama Wafilisti na kadhalika. So wakilia kwa kutubu, na maanisha wakilia mbele za Mungu, Mungu alikuwa anainulia kiongozi ambaye ataenda kama ndo judge, ndo mwamuzi, ataenda kumwamulia mwamuzi ambaye ataenda kusimama ama tuseme kuwatoa katika ile mateso. Sawa, ndio kwa kuna waamuzi wengi wengi. Kwa kuna Debora, kwa kuna wakina nani mwingine, Samsoni, kwa kuna kina Gideon, etc. So hawa ndio waamuzi ambao walikuwa wanaongoza hawa wa Israel. Na kipindi ambacho waamuzi walikuwa wanaongoza Israel, walikuwa hawamwasi tena Mungu. Yaani wale watu kazi yao ni kuwarudisha mbele za Mungu. So this time Waamuzi tena saizi ndio hivyo wamekoma. Na ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi 21:25 inasema katika hicho kipindi hakukuwa na mfalme, hakukuwa na kiongozi. Kwa kila mtu alikuwa anafanya anachoona. Kama mtu anaona sahihi ni kuabudu miungu, ataenda kuabudu. Kama mtu alikuwa anaona sahihi ni kufanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu au kinampendeza Mungu, atafanya. Na ujue consequence, kwa sababu watu ni watu ambao walikuwa wapo kwenye agano na Mungu. Na agano la Mungu na Mungu pia lilikuja na tuseme kama masharti yake. Like these people wakiwa wanaenda against na maagano ambayo walikubaliana na Mungu, then walikuwa kuna consequences zinatokea, kuna madhara ambayo yanatokea upande wao, wataenda utumwani etc. So maanake kama wakiasi na wakianza kuabudu miungu mingine, lazima tu watakuwa oppressed na mataifa mengine. Okay. So okay. So swali langu ambalo first nikajiuliza, does God punish? Mungu alikuwa anawapa adhabu? Yo, first of all, it's not like I know everything. So kuna other things ambavyo nimeviweka pending, like I will read about this. My thought kwenye all this situation ambayo alikuwa apitia Israel baada ya kumwasi Mungu, mi naamini kwenye ile sheria ya cause and effect, law of cause and effect. Yaani kama wewe ukifanya kitu fulani, kuna matokeo au kuna matokeo either asi au chanya ya wewe kufanya hilo jambo. Kwa mfano kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anasema ikiwa ukisikia sauti yangu na kuyafuata na sauti yangu na kuyafanya maagizo yote ninayokuagiza leo, basi baraka hizi zitakujia. Maanake kumbe okay, sometimes I do not need even to pray for blessings. As long as nafanya kitu ambacho God has told me, then the blessings zitakuja tu, sawa. Na ukianzia kwenye mstari kama sikosea 10 na kitu hivi, anasema pia ikiwa hautosikia sauti yake na kutoyafanya maagizo ambayo anakuagiza, then laana hizo zitakujia. Maana wewe huhitaji kuomba au kukimbia laana. As long as unafanya vitu ambavyo haviendani na kile kitu ambacho Mungu amekwambia, then kuna matokeo effect. Lakini another thing ni kwamba I'm pretty sure si kwamba Mungu alikuwa na hizo effects or consequences Mungu akawa anaziruhusu si kwa sababu anataka waadhibu tu peke yake, lakini mimi najua, naamini kwamba ni kwa lengo la kuwa discipline, kuwaweka kwenye mstari, kuwarudisha kwenye reli ili wafanye makusudi ambayo Mungu anayataka. Kwa mfano kwa sisi ambao ni Christians, ambao tunamwamini Yesu Kristo, kwenye Warumi 8:1 inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa Kiingereza anasema hivi, therefore there's no condemnation for those who are in Christ Jesus. So as long as wewe upo katika umemwamini Kristo, you're not under the condemnation, hauko chini ya hukumu, kwa sababu Kristo alichokifanya msalabani alituondolea hukumu, akatupatanisha nani na Mungu. Na Yesu ndo alichukua badala yetu, yani ile adhabu ambayo tulikuwa tuwe nayo sisi, Yesu ndo akafanya ni akawa amechukua for us. Sawa? Okay. Mimi naamini pia these people walikuwa wanaishi kwenye maisha ambayo hawakuwa wanamwamini Mungu. Nikisema kumwamini Mungu, I don't mean kwamba hawakuwa wanaona kama kuna Mungu. No, walikuwa wanajua kuna Mungu, lakini kumwamini Mungu kwa maana kwamba hawakuwa wanaishi katika yale ambayo Mungu kayasema na pia kuyaamini, like kwamba this is what God said, so kama Mungu amesema atafanya. Kwa sababu kwa mfano tuseme Mungu katoa kwenye nchi ya Israel na apeleka kwenye nchi ya Misri, lakini these people again wanaanza kudoubt, is this real? Kwani Mungu anaweza akafanya nini? Mbona kama hawezi? Maanake tena again you're doubting God, maanake you're living in disbelief. It's obvious utamwasi Mungu. Na kwa nini nasema kwamba Mungu mimi naamini ana discipline us rather than kutupa sisi punishment? Ukisoma kwa mfano kwenye kitabu cha Mithali 3 mstari wa 11 na 12 inasema kwamba mwanangu usikatae maonyo, nini, kurudiwa na Bwana, like usikatae kuwa chastened by God, usikatae kuwa disciplined na Mungu. Pia utakisoma kwa kitabu cha Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, utaona Mungu bado anaendelea kuzungumza sisi kutu discipline, kutufanyia training. Discipline yoyote haiko rahisi. Kwa mfano tuseme mwanajeshi maisha yote labda anayofanya kwenye mafunzo yake yanakuwa ni magumu sana, sio tu kwa sababu wanataka kumkomoa, lakini kwa sababu wanataka kumbuild kulingana na aina ya kazi ambayo anaenda kuifanya. So that is what I think. But again, nitapenda sana kujifunza zaidi kuhusiana na adhabu na kurudiwa na Bwana, ama kuwa disciplined, kuadabiwa na Bwana, if that is right. Okay. So now tuendelee. Tumeshajifunza Waamuzi na kina nani? Tupo bado verse 1. Okay.
Hapa anasema kwamba sasa kulikuwepo na nini? Kulikuwepo na njaa. And kama nilivyosema kwamba hawa Wanaisraeli walikuwepo kiasi, kuna impact mbaya ambazo zinatokea. Lakini when wakirudi kwa Mungu, wakianza kulia, Mungu anawatoa kwenye oppression. My point is, it doesn't matter wewe unaona umefanya dhambi kubwa kiasi gani, as long as you go to God and kumwomba Mungu rehema na kutubu na kusema, I mean, tuseme kutubu, to change your mindset, to change the way of your life, then Mungu anasamehe, Mungu anakutengeneza, Mungu ana restore kile kitu ambacho ulikuwa umepoteza. Kwa hiyo haijalishi unajihisi umekosa kiasi gani, as long as you're willing to change, God is there and Mungu anasamehe na Mungu anakurejesha katika upya, katika ubora na katika maisha mapya ambayo utakuwa na furaha na wewe utaenda kuishi katika mapenzi yake. So tuendelee kwanza kidogo. Anasema kwamba akaondoka mtu mmoja Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Okay. Kumbuka hii ni nchi ambayo itakiwa iwe na asali na maziwa. Na ukisoma the word, hilo neno la Bethlehem maana yake ni nyumba ya mikate, the house of bread. Maana yake this place ni place ambayo it's full of provision, but at this time there is famine. Hakuna, kuna dryness, like there's no food, hakuna provision yoyote ambayo mtu anaweza akaipata katika maeneo kama hayo. So kwa nini sehemu ambayo ni ya mikate this place haizi na njaa? Kumbuka kati tunaanza tumesema kwamba kipindi Waamuzi walivyokuwepo walikuwa wana direct ya watu kumwabudu Mungu, lakini at this time kitabu cha Waamuzi kinaisha na kusema kwamba hakukuwa tena na mtu wa kuongoza, so kila mtu alikuwa anafanya anavyotaka. Maana these people walikuwa wanakuwa tempted kuasi, kufanya kuwa na miungu mingine na mambo mengine. So manake this inaweza ikawa imetokea ni kama consequence ya wao kwenda against the covenant ambao walikuwa wako in agreement with God. Kwa hiyo inatokea famine ni kwa sababu kulikuwa kuna uasi, I can say that. Lakini pia famine ukisoma kwenye Biblia ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kwanza kina threaten maisha ya hawa patriarchs, hawa watu ambao kwa mfano wale baba wa imani, kwa mfano kina Ibrahim, Isaac na Jacob. Kwa mfano Ibrahim anaenda kwenye nchi nyingine kuomba msaada wa chakula, lakini kule pia anahofia maisha yake, sawa, kwamba anaweza akauliwa kwa sababu mke wake ni mzuri. The same thing happens to Isaac. Anaenda kule lakini pia ni mtu ambaye yupo kwenye woga. Again pia ukisoma kwenye kitabu cha kile cha Mwanzo kwenye maisha ya Yakobo, yani kulikuwa kuna mambo mabadiliko makubwa. Kwa njaa haikuwa tu inakuja kama punishment, lakini ilikuwa inakuja kama season ambayo ingebadilisha something, ingebadilisha mwelekeo wa certain thing. Kama wana Israel walivyotoka tu Misri, amini walivyoenda kutafuta chakula Misri na wakamia huko, wakakaa utumwani, Mungu akaanza tena kufanya kazi ya redemption kwenda kuwaokoa kutoka kwenye nchi ya Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi. Okay. So kumetokea na njaa katika nchi ambayo itakiwa kuwe kuna plenty of food, kunatakiwa kuwe kuna lot of food, lakini kumetokea njaa. Response ya Abimelech, ya huyu mtu ambaye kwanza tulitajua jina, ile anaitwa Abimelech, Elimelech, sorry, Elimelech. Response ya kwanza ambayo Elimelech ambao anaifanya ni kwenda kwenye nchi ya Moabu. Kwa nini asingeanza kwenda kumuuliza Mungu kwa nini kuna njaa? What should we do to cry? Kama tumekosa basi tumrudie Mungu ili provision again ije. Reaction ya kwanza haendi kumtafuta Mungu kwa ajili ya amprovidie food, lakini reaction ya kwanza ni kwenda kutafuta another place ya kwenda kufanya ni kutafuta chakula. This is what our reaction is. Tukipata shida labda katika kutembea kwetu katika Kristo, tukiwa tunapitia ukavu katika maisha yetu ya kawaida, lakini pia katika our spiritual walk, our reaction ya kwanza most of time haiwi kumuuliza Mungu why this happened and what should we do ili to experience the freshness of kwenye salvation, kwenye, meaning the freshness kwenye our relationship with you. Instead tunaendaga kutafuta world au solutions za kidunia kwenye mambo ambayo ni ya kimungu, and in most cases huwa tuna fail. Sawa? So Abimelech, huyu mtu kwanza akaenda kwenye nchi ya Moabu. Nchi ya Moabu ni nchi gani? Moabu ni mtoto ambaye alizaliwa, yani ni mtoto wa Loti kwa Kiswahili. Luti.
Ya, yule ndugu yake Ibrahim ambaye mke wake alibadilika kuwa jiwe la chumvi. Walipotolewa kwenye nchi ya Sodoma na Gomora, yeye huyo Luti alikuwa na mke wake, alikuwa na watoto zake wawili. Mke wake akageuka nyuma akawa jiwe la chumvi. Kwa akaondokaga akaenda kuikaa milimani yeye na watoto zake wawili. Watoto zake wakamlewesha babake. Walivyomlewesha wakalala na baba ili wapate watoto. Mkubwa akapata mtoto anaitwa Moabu, mdogo akapata mtoto anaitwa Amnoni. Kwa maana ya Moabu ni mtoto aliyozaliwa kutoka kwa baba wa mamake. So that makes sense. Yaani kwa mfano msichana ana babake, analala na babake, yule mtoto atakaozaliwa anaitwa ni child, anaitwa child of incest, yani ni mtu aliyozaliwa kutoka kwenye damu moja, kutoka kwa ndugu. Kwa hiyo Moabu ndo alikuwa ndo baba wa taifa la Moabu. Na Wamoabu walikuwa ni watu ambao wanaabudu miungu. Walikuwa na miungu mingi sana, walikuwa wanaabudu miungu. Mungu wao alikuwa anaitwa Kemoshi. Na mungu wao alikuwa ni mungu jiwe, yani na pia walikuwa na tabia kutoa watoto kama kafara kwa miungu. So these people wameondoka kwenye nchi ambayo ni nchi ya mikate, a good country ambayo ni a land of promise, wameenda kwenye a land ya watu ambao ni waabudu miungu, watu ambao they don't know God, they are against God. Na hiyo nchi walikopo Mungu aliwaambia watu msishirikiane nao. These people wameenda kwa ajili ya kutafuta chakula. Sometimes unaweza kusema lakini it's right, I went for food. Of course ulienda kwa food, lakini what does God say about that place? Ni kweli una shida, unataka solution, but what does God say about situation ambayo unapitia na solution ambayo unafikiria on your head? Okay, so hiyo hapo habari za huyo mtoto wa Lutu utasoma kwa kitabu cha Mwanzo sura ngapi? Sura 19. Na hao watu mara nyingi walikuwa wanawashawishigi wa Israeli kuabudu miungu, yani wahame kutoka kwenye kuabudu Mungu waende kwenye kuabudu miungu. So you can see these people walikuwa ni threat kwenye relationship kati ya Mungu na Israeli. Yaani kama una mtu ambaye hakushawishi wewe kwenda kumwabudu Mungu, instead this person always anakushawishi wewe kwenda kuabudu other gods, maanake that is not a right friendship, or it's not a right person to be with at first place. Okay, so hapo tumeelewana, si ndio? Okay, so huyu hapa katoka kwenye nchi ya Yuda ambayo tunasema ndio Bethlehem, nchi ya Bethlehem ya Yuda, nchi yenye provision. So anaenda kwenye nchi ya Moabu. Okay, mstari wa pili na tutaishia mstari wa pili leo. Anasema kwamba na jina la mtu huyu aliitwa Elimelech, na jina la mkewe aliitwa Naomi, na majina ya wanawe wawili walikuwa ni Maloni na Kilioni wa Efrath wa Bethlehem ya Yuda. Wakafika katika nchi ya Moabu wakakaa huko. So these people, Abimelech, no, Elimelech, sorry, nachanganya sana majina. Elimelech, kwanza tuanze maana these names. Tumeshapewa majina. Elimelech maana yake ni God is my king au my God is king. Mungu wangu ni mfalme. Mungu wako ni mfalme. Naomi maana yake ni fullness, present. Yani kama favor, tuseme kitu kama hicho, kama favor, kibali, something like that. Vitu vizuri, sio unaelewa, pleasant, fullness. Alafu watoto zao walikuwa wanaitwa, mmoja Maloni maana yake ni mgonjwa au ugonjwa, sick. Na huyo Kilioni alikuwa anaitwa frail. Frail maana yake ni udhaifu. So wewe ni baba unaitwa, maana jina lako ni God is my king. Una mke ambaye ni pleasant, fullness, utele umejaa pale, lakini watoto zako wanaitwa ugonjwa na udhaifu. Okay. Na hawa watu pale kwenye sura ya pili inasema kwamba walikuwa wanakaa kwenye ni wa Efrath, ni watu ambao ni wa kabila ya Ephraim. Maana ya Ephraim ni fruitness. Fruitness ni yani kama vile kuzaa matunda sana. Sasa ule uzaaji wa matunda sana ni kama ni kustawi tuseme, fruitfulness ni kama ustawi, mafanikio. That is maana nini? Ephraim. Na hawa watu wanakaa kwenye Bethlehem, house of bread, nyumba ya mikate katika Yuda, sehemu ya sifa. Kwa hiyo Abimelech, God is my king, ana mke ambaye anaitwa Utele, Uzuri, ana watoto ambao wanaitwa Ugonjwa na Udhaifu, wanakaa kwenye nchi ya kuzaa sana, kustawi, na wametokea katika sehemu inayoitwa, katika mji unaoitwa Bethlehem, house of bread, na kwenye eneo la Yuda ambalo ni praise. Okay. Manake kwamba tukisema sasa tusome tuandike kwa maana ya majina yao kama ndo verse ya Biblia ingekuwepo hivi. Jina la huyo mwanaume ni Mungu ni mfalme wangu, mke wake anaitwa Fullness, watoto zake ni Ugonjwa Na udhaifu, wametoka katika kabila ya ustawi, wanakaa katika nyumba ya mikate katika eneo la sifa. Sijui unaelewa. Ukisoma majina yao kwa Kiswahili ama maybe kwa Kiswahili au tuseme kwa Kiingereza, mara nyingi majina yetu haya hold the full meaning. Lakini ukisoma kwa wenzetu wa Ibrania, every name lilikuwa linamaanisha kama destiny ya person, lilikuwa linamaanisha character of a person. Sasa kama wewe ni mtu ambaye unasema God is your king, lakini kwenye hard times unasahau kwamba God is your king, unaenda kwenye other place to find help, maanake you're not in the right place. Si ndio? Okay, number 2, una mke ambaye again ina symbolize uzuri na uheri, lakini you're running from that place, you're going to another place, and ambayo na watu zako wanaita majina ambayo ina symbolize destiny yao, like sick and frail. Okay, tuendelee. Kuna sehemu nilikuwa nasoma nasema kwamba mara nyingi Kiingereza hakionyeshi umuhimu wa majina ya Kiebrania, character wa kwenye Biblia, kwa sababu unaambiwa kwamba majina yao yalikuwa na symbolize destiny yao, si ndio? Na kwa nini Mungu alikuwa anatumia that way? Kwa sababu Mungu anatangaza mwisho mwanzoni. Kama Mungu wewe una Mungu ambaye haujui mwisho wako, basi aqualify kuwa Mungu. That is what it says. Nasema kwamba if God doesn't know the end from the beginning or is unable to guide the events and inspire names, then he's not worthy of the title. Hafai hata kuitwa Mungu. Okay. So these people ukiangalia walikuwa ni, kwa sababu majina tumesema ndio character yao. These people walikuwa wana access yote ya kumkaribia Mungu na kumueleza Mungu kwa nini Mungu hali hii ipo, lakini mtu kaenda kwenye nchi ya Moabu. Manake it doesn't matter. Sometimes tukawa tuna claim kwamba God is my king, God is my provision, God is my everything. Yet maamuzi yetu ambayo ndo sick na udhaifu anaweza akafanya, yani maamuzi yetu anaweza akatupelekea kwenye sehemu ya death. Sawa. Hawa watoto wanaishia kufa mwisho wa siku. Na ndo kama vile ambavyo sisi tunasema we have God, we have Jesus, we have Holy Spirit, we have everything that we need, lakini tunafanya makosa ya kimaamuzi na tunaamua vitu ambavyo si sahihi. Mwisho wa siku tunaingia kwenye tragedies. Instead ya wao wameenda kule kutafuta chakula, lakini ukisoma mbele kidogo, tutasoma the next time, huyu Abimeleki na watoto zake wa kiume wote wanakufa. Na Naomi nayo akimuita Naomi asema msiniite Naomi, niteni Mara, yani uchungu. Atake chaita tena lile jina, kwa sababu anajua saizi lile jina ambalo analo zuri liko against na situation ambayo anaipitia. How many times ambao tunasema we have God, lakini our decisions zinatufanya sisi tuende kwenye maamuzi mabaya ambayo si sahihi. Hapa nasema kwamba it seems that even when we claim God as king and fullness as our wife, our poor decisions may lead us from a fruitful spirituality into the land of the enemy. Kwamba it doesn't matter unasema kwamba God is your king, God is my father, God is my provision, God is my everything, lakini kuwa na poor decisions kuna kufanya wewe utoke katika uheri katika hali yako ya kiroho uende kwenye ardhi ya enemy. Umeondoka kwenye house of provision, umeenda kutafuta provision to the house of enemy. Siku zote adui yako provide food for you. Adui yako lazima threaten maisha yako na Mungu, lazima threaten maisha yako na mahusiano yako na Mungu. What adui anacho provide, it's not food but death. Adui yako hakuchekei. Kwa mfano, kwa watu wa jeshini wanasema kwamba adui si mama yako, usimchekee adui, adui si mama yako. So you can see you don't have time to kuwa at peace, kufurahi wewe ukiwa umeishi katika mazingira ambayo kuna adui zako. Okay, unakwambia kwamba japokuwa nyakati zilikuwa ni nyakati za njaa, ilitakiwa katika hizo nyakati ngumu, hata kama Mungu alikupromise kwamba hii ni ardhi ya asali na maziwa, imetokea njaa, go to God. Ask him why. Ask him for his provision and for his direction. Usitoke tu kusema hapa naona kama what if Mungu anipeleka kwenye njia nyingine kufuata solution. That is not right. Hatutakiwi kutafuta provision kwa adui zetu. Mwisho wa siku watu wanakufa, lakini pia waliondoka kwenye ardhi ya Yuda. Yuda maanake ni sifa. Wameondoka kwenye place of praise, wameenda kwenye place ya watu ambao wanaheshimu, wanaabudu miungu.
Kwa sababu wale walikuwa ukumbuke Wamoabu walikuwa wanaabudu miungu. So wameondoka kwenye place ambayo ilikuwa ni place ya wao kwenda kuexplain, kucry. Yani unajua hata kulia mbele za Mungu, kuomba ni act of worship. So wameondoka kwenye place ambayo it was safe for their relationship with God, wameenda kwenye place ambayo it's not safe for their relationship with God. That is what happens kwenye maisha yetu. So katika these two verses, what do we learn? Kwanza, japokuwa wa Israeli hawakuwa na mfalme wa kuwaongoza, God has expected them to remain kumwangalia yeye kama mfalme wao. Okay, katika situations hizo ambao uko, maybe you don't have a leader or you don't have some things ambavyo unavihitaji. Who is God to you? Is God still your father? Is God still your king? Is God still your provision? Is God still the source and the sustenance of your life? Is he? What is the position of God kwenye maisha yako as of now? Do you think Mungu anataka umuone kama nani kwenye your life? Second, when hardship happens, where do you go to help for help? Unaenda wapi kwa ajili ya msaada ambao unahitaji? Do you turn first to your friends? Au kama una shida ya fedha unaenda kwanza kukopa? Is that the only solution ambao is available for you? Is it right for you to have that solution? Una shida ya mahusiano, where do you go? Unaenda kwa watu ambao ndo kama washauri wa mahusiano, maybe from, let's say, TikTok. Where do you go? What are you getting your cues from? Unapata wapi audacity ya kureact au kuact vile ambavyo una act? Number third, reaction zetu katika matatizo ni muhimu sana. Ukipata tatizo, what is your reaction? Is your reaction kwamba the tatizo ulionalo ni kubwa kuliko God, or is your reaction kwamba God is bigger than my tatizo? Au reaction yako ni kuona kwamba ukiona tatizo na kutana solution, or reaction yako ni kwamba God is my solution in this problem na kuseek for his advice, wisdom and direction? What is your reaction? Number fourth, any reaction ambayo unaifanya inakuweka kwenye position ya either kubuild or ku strengthen or ku weaken your relationship with God. Mara nyingi tukifanya maamuzi wenyewe bila msaada wa Mungu, huwa tunaenda kwenye place ambayo ina shake our relationship with God, inaharibu mahusiano yetu na Mungu. Maamuzi ambayo unafanya leo hii na mimi na wewe tunayafanya, inafanya sisi tumwabudu Mungu, tuone ukuu wa Mungu, tuendelee kuwa na hofu ya Mungu, au ni maamuzi ambayo yanatufanya whatever God. Namba nyingine, sijui namba ngapi. Names are very important. Majina yana signify your character and your destiny too. Kumbuka Mungu alivyokuwa na walk with taifa la Israel. Majina yalikuwa ni kitu muhimu sana at that time. Ibrahim alikuwa anaitwa Abraham, akabadilishwa jina kuwa Ibrahim, baba wa mataifa. Baada ya kukosa mtoto, Mungu akawapa mtoto, wakawa happy, wakacheka, wakafurahi. Mtoto wao akaitwa Isaac. Isaac akazaa watoto Esau na Yakobo. Mungu anapoanza kutaka kutengeneza taifa la Israel, akambadilisha Yakobo kwenda kwenye taifa la Israel. Ukisoma majina ya watoto wa Israel yana signify the meanings. Kwa mfano, Yusufu maana yake ni kwamba ni Mungu ataongeza. Na kweli Rachel aliongezewa mtoto baada ya kuzaliwa Yusufu. Benjamin maanake ni mtoto wa mkono wangu wa kuume. Ephraim maanake ni ustawi, kwa Kiswahili tuseme fruitfulness, sijui kwa Kiswahili nini kizuri, lakini fruitfulness. Jesus maanake God is savior. Yeshua au Yehoshua maanake God saves, God is savior. Do you see the names? What is your name? What is God calling you? God is saying you are his children, you are his son. What is your name? What are you calling yourself? That is very important. And where are you? Uko hapo ulipo kwa sababu gani? Unatakiwa kwenda wapi? And okay, what do you need? Okay, do you need to stay ulipo kukutana kile kitu ambacho Mungu amekupromise, or do you need to shift to another place? Ukitaka kuondoka ni Mungu anakuongoza uondoke. So that is it for today. Yeah, I don't know how I did, but naamini kwamba nimefanya kitu bora. Anyway, so tuishie hapa kwa leo and have a good time, have a good day. Mungu awe nawe. Mungu anatupenda sana, anatujali. Thank you so much for watching. Have a good time and tukutane another time. So this is Liz Hart and hii ndo Lizard Channel. Thank you so much for watching. God bless you. Bye. Usisahau kusubscribe, like, comment and share na kunipa mawazo yako as we go through this study. Bye.